Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda leo Jumatatu Disemba 16, 2024 amezindua mfumo wa huduma ya kidijitali kwa jina la HESLB App ili kurahisisha huduma za utoaji na urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi itolewayo na serikali kupitia HESLB. Hafla fupi ya uzinduzi wa HESLB App imefanyika katika ofisi za HESLB Dar es Salaam na kuhudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa vyuo vikuu, maafisa wa mikopo wa vyuo vikuu na wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini. Katika hotuba yake ya uzinduzi wa HESLB App, Profesa Mkenda amesisitiza kuhusu dhamira ya serikali ya awamu ya sita kuona kuwa mamlaka zote za serikali katika ngazi mbalimbali zinazoongoza ubunifu na ufanisi katika kuwahudumia wananchi. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha inatoa mazingira ya kutoa huduma bora na kwa urahisi kwa wananchi na hasa kwa kutumia mifumo ya kidigitali, amesema Profesa Mkenda. Kuhusu upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na kati, Profesa Mkenda amesisitiza waombaji wa mikopo kuweka taarifa sahihi na kamili kwenye maombi yao ya mikopo kuthibitisha uhitaji wao ili waweze kunufaika na mikopo ya elimu kupitia HESLB. Akimkaribisha Profesa Mkenda, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya HESLB Profesa Hamisi Dihenga amesisitiza umuhimu wa HESLB App na kuongeza kuwa elimu zaidi itolewe kwa wanafunzi na wanufaika wa mikopo ili waweze kuitumia vizuri app hiyo na kurahisisha upatikanaji wa huduma.
Katika kufikia 100%, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana tukaja na sasa mobile app, kwa sababu hizi mifumo mingine ya OLAMS na nini inatumia mifumo ya portal ambayo ni web based system. Sasa tukaonelea tutengeneze mobile app ili hii mobile app iweze kutekeleza dhana nzima ya taasisi hii kuwa paperless. Huko kwengine huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna karatasi mahali, lakini hapa bado kuna sehemu ndogo kidogo inabidi kuwe na karatasi. Kwa hivyo with an app tunataka taasisi iwe 100% paperless, kuanzia utoaji wa mikopo mpaka urejeshwaji wa mikopo, na hivyo basi kumsaidia mtu at his or her own convenience aweze kupata huduma yetu popote.
Hatua hii ni kubwa kwa maana hiyo, inamsaidia mtu zaidi kwa access information, inamsaidia kuwa na wepesi wa kuapply, wepesi wa kufuatilia, na tunatumaini wepesi wa kurudisha mikopo yetu watakapomaliza. Hongereni sana. Na ni hatua ambayo kwa kweli inaendana na mwelekeo wa serikali, ni sehemu ya mradi wa Higher Education for Economic Transformation. Kwa hata sisi wakati tunazungumza tayari kwamba tuingie awamu ya pili ya HEET, na nyinyi mwanze kutafakari ni nini mnataka kufanya. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na Wizara ya Fedha, lakini tuna cha kuonyesha, sio majengo tu, kwa sababu majengo kweli tunajenga nchi nzima, lakini na mifumo ambayo inaenda kugusa maisha ya kila mtu. Nimefurahi na ndio maana nilivyoitwa nikafurahi sana, nikasema hili bwana lazima nije niwaunge mkono, niseme bodi ya mkopo, huu ndio mwendo tunataka twende kabisa.
Kupitia HESLB App Tanzania, wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu na kati wanapata fursa ya kujisajili kwenye mfumo wa kidigitali, yaani digital disbursement, unaowezesha kupokea malipo yao kwa njia ya kidigitali kwa usahihi, urahisi na haraka.